Tumwambia Ustadh Muhsini, upinzani ulionao ni upinzani ambao ni watoto wako, ni wanafunzi wako, ni wakwewa zako, ni mashemeji zako. Kwa hivyo usikubabaishe, si upinzani wa haja. Kama ungelikuwa ni upinzani wa kikweli kweli, ingalikuwa hata mimi pia singalimuunga yeye. Sababu si mwajua mimi nilikuwa pia ni katika gengi ya kumpinga. Lakini nilipoona zile ndoto ambazo nilizozisema wakati ule maulidieni kwetu, wallahi mimi sisubutu kumpinga usheikh. Na wewe twakwambia, ambao ulisomeshwa na Habib Muhsin, ambaye uliozeshwa na Al-Habib Ustadh Muhsin, tahadhari, mimi alionifika si haba. Sasa nambusu mkono. Mapungufu ya kibinadamu hayafai kuwekwa mbele kupinga mambo kama haya. Ikiwa ni mapungufu hayo, itabidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ateremshe tena mtumi, kwa sababu mitumi ndio maasumina. Tunampenda Ustadh Muhsini na tunamwambia hata kama Ustadh Abbas amesema huna wafadhili, lakini hao wafadhili ambao huna ni wale wafadhili ambao wataka kusifiwa na kutolewa mashairi na kupokewa kwa mazefe. Kwa hiyo Ustadh Muhsini, hata kama utaona kuna dhiki dhiki, wewe usifanye wasiwasi. Na yale mambo ambayo pengine utasikia Ustadh Muhsini alibadilisha mambo akajihusisha. Kwani alijihusisha? Aliandikia wake zake, ameandikia hii Markaz Abi Saleh, akijua baada ya kuondoka kwake kwenda barzakh kama hao waliokwenda wazee wake, na lilitokea dangarau wakiwa wao kwa wao, kefu ikiwa litatokea dangarau wakiwa mbali mbali, ngine ni mbaba wa huyu, ngine ni mbaba wa huyu. Ustadh Muhsini akaona haya mambo ayaeke katika jamii, watoto wake tu, ikiwa watakosana itakuwa wao kwa wao. Kwa hivyo Ustadh Muhsini hajateza mbali, ni mambo ambayo ayajua baada ya kuondoka kwake itakuwa akimwandikia Fakhru mbake, akimwandikia huyu mwingine mbwake, Tuyuri mbwake, Ustadh Ahmadi mbwake. Kuna kosa gani ikiwa tayari mambo amejihusisha kwa watoto ambao ametawarisha kielimu ya dini? Leo watoto wetu wote tumewatayarisha kwa mambo ya madrasatul hukuma. Ustadh Muhsini kwa kujua kwamba hii hapa nilipo mahitaji maalumati ya mambo ya kidini, ndipo akatayarisha watoto wake wote akasomesha dini, sababu warithi mambo yao. Kwa hivyo hajafanya makosa Ustadh Muhsini kwa kuweka mambo kuwahusisha watoto wake. Hajaandika watoto wake ambao hawako katika mambo ya kidini. Kwa hivyo Ustadh Muhsini, tusamehe sana, kwa miaka mingi ilikuwa hatukuja kufahamu, lakini leo tumekufahamu. Uzito ulionao hatuthubutu hata kunena lolote sisi mbele yako. Mwenyezi Mungu akuhifadhi na mwanao huyu ambaye ameata mengi, wale wengine ingawa wameshika mambo mengine. Ustadh Fakhru muangalie, amekaa na wewe. Kwa hivyo muombe dua sana Mwenyezi Mungu, zile pigo na mabomu atakayopigwa hata tete sipati, sababu haya mambo sasa huenda kwa kurushiana mabomu na madua na mambo kadhaa kadhaa. Kwa hivyo Ustadh Fakhru yuko karibu, Mwenyezi Mungu atamhifadhi, ampe umri mrefu, akae na kusikiza wazazi wake kama Al-Habib Said Ali Badawi alivyomwambia Ustadh Muhsin, keti hapa wewe tu. Nyie mjua Al-Habib Said Ali Badawi, mkitaka kumjua mangalieni tabia na sura, ni huyu Ustadh Muhsin. Shukran wa jazakallahu khair.